Zinaendelea kutatizika katika kaunti ya Kisii ikiwa ni siku ya pili tangu mgomo wao kuanza rasmi jana. Wahudumu hao wakiapa kutolegeza kamba na kurejea kazini hadi matakwa yao yatakapoangaziwa kikamilifu. Wagonjwa nao wakiendelea kutaabika mno, hasa wale walio katika vyumba vya kujifungua, huku chama cha wauguzi nchini kikiwa kimeipa serikali makataa ya wiki moja ili kutatua swala hilo.
Already we are on strike and we are in it and we are not turning back unless the county government start to engage us and implement the issues that we have raised. I want to tell the governor of Kisii County Government and the Public Service Board that when the nurses are on strike, it means it is the county government of Kisii who are on strike. So we don't want our patients to die. Let the county government of Kisii implement what we have highlighted, and we have given them the demands. So we don't want our people to suffer, but those who want to access services, let them access in private hospitals, because the county government hospitals, they are not working.
Leo wauguzi wote kote nchini Kisii wako mgomo. Na wako mgomo kwa sababu tuliandikia serikali ya Kisii County tarehe 23 isikize matakwa yetu ambayo tulikuwa tunahitaji watuambie. Mpaka leo hii hakuna mtu ameita union kukaa chini waongee hiyo maneno. Juu wauguzi wasipokuwa kazini hakuna kitu kitaendelea hii county. So naomba gavana, kama unapenda watu wako wa Kisii County, sikiza matakwa ya wauguzi warudi kazi. Kama hutasikiza watakuwa nje hata kama ni miezi 10.
Wauguzi wote Kisii County ina masanati au mahospitali mia.
Mbali na